Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, hii hapa inahusiana na ngoma mpya kabisa ambayo ni video, music video ya Harmonize Konde Boy, ambapo hii ngoma bwana ni kwamba amemshirikisha Awilo Longomba bila kumsahau H Baba. Ni kwamba ni kitu kipya kabisa na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kimekuwa successful kupitiliza, yani mafanikio yake yamekuwa ni ya hali ya juu kwa sababu Harmonize amefanikiwa kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz, tunakumbuka alivyoachia audio ya Wa ilifikisha views 100,000 ndani ya lisaa moja, lakini kwa upande wa Harmonize Konde Boy yeye amefikisha views 100,000 ndani ya dakika 44. Kwa hiyo hapo ni rekodi ambayo ye mwenyewe pia amechukua nafasi na kuji proud kidogo, kuwa proud na kazi yake na kuzungumzia kidogo kuhusiana na hiyo issue. Lakini tukiachana hiyo sasa, tunarudi kwenye upande wa video. Ni kwamba siku kama ya juzi ni kwamba Harmonize aliweka hint au aliweka kama kionjo cha video yake hiyo mpya kabisa, ambapo kiukweli imeshitua watu wengi sana. Ni kwamba ni bonge moja la video, dancing style ziko on point, ukiachana zile dance video ambazo walikuwa wanaziachia pamoja na H Baba, lakini kuna hizi video ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni behind the scene video ambazo kiukweli zinaonyesha kwamba outfit zilikuwa on the point, na pia vile vile ni kwamba ni bonge moja la video kiukweli, tunaweza kusema hivyo. Na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hiyo ngoma, na watu wengi sana wamekuwa ni mashabiki, wengine ni wa WCB na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wamekuja pamoja kwa ajili ya kuifurahia na kuisapoti kazi hii hapa ya Harmonize. Ni kwamba ni miongoni mwa kazi bora kabisa ambazo zimefanywa na Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi, kwa vile audio ishatoka ikiwa na views zaidi ya 300,000 sasa hivi na ikiwa namba 3 on trending, lakini kwa upande wa video ndicho sasa hivi watu wanakisubiri, na bado Harmonize haja announce kwamba video anaiachia saa ngapi, lakini inasemekana kwamba ni muda wowote ule kuanzia siku hii ya leo au kesho. Lakini video nayo pia iko on point kwa sababu alishatoa habari kwamba ataachia audio pamoja na video vikiwa vimefuatana. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri ambacho Harmonize aliwaahidi mashabiki wake, na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakisubiria video hiyo ya wimbo huu hapa wa Attitude. Ni bonge moja la ngoma. Sasa kuna baadhi ya video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa na shoot video hiyo behind the scene, na pia vile vile ukiachana hilo, moja kati ya platform kubwa sana hapa Afrika, hii hapa si nyingine bali ni Sound City Africa, ambao ni pia vile vile ni waandaaji wa baadhi ya tunzo hapa Afrika. Ni kwamba wameposti kazi hii hapa ya Harmonize na wameandika kabisa kwamba brand new one from Harmonize TZ, he called this one Attitude. Ni kwamba ni wameandika kwamba hii ni mpya kabisa kutoka kwa Harmonize, hii hapa yeye anaita Attitude, bringing all vibes from Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukawa proud na Harmonize kwamba amepeperusha bendera, kwa sababu bendera ya Tanzania hapa imetagiwa, imeonekana na nchi pia imetajwa kupitia kazi hii hapa mpya kabisa ya Attitude kutoka kwake Harmonize, Awilo Longomba na H Baba huko Sound City Africa. So ukiachana na hilo, pia vile vile kuna baadhi ya vitu vingine vimejionyesha, ambapo yeye mwenyewe ukiachana na issue ya yeye mwenyewe Harmonize kujisifia, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vimejitokeza kuhusiana na kazi hii hapa, video hii hapa ambayo ni mpya kabisa kutoka kwake Harmonize. So video hii watu wengi sana wamekuwa wakiisubiri, lakini kuna habari ambazo zimesambaa, inasemekana kwamba kupitia moja kati ya page ambazo zinamsupport Harmonize ambayo hapa inaitwa Konde Gang Manager, yeye amepost na kusema kwamba bwana, unaambiwa kwamba Kipala Ndezi alikuwa anafuturu alipoona hili dude hajamaliza kufuturu akakimbilia ndani, Attitude tomorrow. So hii hapa ilitokea siku ya jana, inasemekana kwamba akisema kwamba Kipala Ndezi hili jina nasikia alipewa, inasemekana kwamba alipewa salamu katika ule wimbo wa Ibra ndipo jina hili lilipoibuka. Ni kama vile wanamsema huyu jamaa sasa ndo kama vile wanatumia hili jina. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile ni kwamba kuna baadhi pia ya vitu vimetokea na kiukweli, lakini all in all ni kwamba maandalizi ya video hii, nitakuwekea baadhi ya vipande vya behind the scene video zikiwa zinaonyesha maandalizi ya video hiyo hapo ya Attitude. Lakini all in all ni kwamba goma limekuwa on point na watu wengi sana wamelikubali, na wewe pia kama umelicheki basi umecheki audio basi ujue tu kwamba video iko on the way na hivi karibuni tu video itaachiwa kwa sababu tayari imeshashutiwa. So ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha jinsi gani Harmonize yuko on point katika swala zima la kutumia fursa. Ni kwamba ukizingatia ni kwamba Awilo alivyokuja hapa Tanzania moja kwa moja alikuja kwa lengo la kuja kufanya project nyingine kabisa ambazo hazihusiani na mziki.
Lakini alitoa nafasi hiyo akiwa yeye mwenyewe pia ni msanii, basi alitoa nafasi kwamba iwapo kama kutakuwa na msanii ambaye atataka kufanya naye kazi, basi anaweza akafanya naye kazi, lakini alikuja kwa ajili ya kushuti filamu. So alitoa nafasi na aliulizwa kuhusiana na watu gani ambao wanawakubali hapa Tanzania, Dar es Salaam, Bongo, akasema, akataja wasanii watatu ambapo wawili walikuwa ni wa kiume na mmoja alikuwa ni wa kike. Ukizungumzia wasanii wa kiume alimtaja Harmonize of course pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa wanawake alimtaja Rosa Ree. So alivyosikia hivyo, bila shaka Harmonize moja kwa moja akaona hii ni nafasi adhimu kabisa ya yeye kufanya kazi na kujaribu kupeperusha bendera ya Tanzania au kupeperusha lebo yake kwa ujumla kwa upande huu hapa wa Kongo kule, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sidhani kabisa kama alishawahi kufanya kazi na msanii yoyote yule kutokea pande hizi za Kongo. Basi ameamua kufanya kazi na Awilo kuangalia upepo unakwendaje, na ndo kama tulivyoona kiukweli, tunajua sasa hivi kwamba ni dhahiri shairi kabisa kwamba Harmonize kule Kongo anakubalika kwa sababu ngoma imepokelewa kwa kishindo, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba hata mwenyewe pia hapa nikiposti video kuhusiana na Harmonize naona comment nyingi sana zinatokea pande hizo za Kongo, ni watu ambao wanamkubali sana na ni mmoja ambao ya wasanii ambao wanasikilizwa sana pande zile. Ndio maana tunakumbuka hata kuna kipindi kuna kijana alitokea Kongo akaja Tanzania, lengo lilikuwa tu at least aonane na Harmonize. So kuna baadhi ya watu wameanza kuzungumzia kwamba Harmonize kazi yake, ngoma yake imefanya vizuri kwa sababu sasa hivi yuko on trending kutokana na zile video zake ambazo zilivuja, lakini still ni kwamba bado lazima umpe props zake, lazima ni ukubali tu kazi ambayo amefanya Harmonize, kwa sababu watu wengi sana ambao wanakutana na kashfa kama hizi, wengi sana career zao waga zinayumba. Lakini kwa upande wa Harmonize, japokuwa amekutana na kashfa na vitu vingine kama hivyo na video zake kuvuja za kumdhalilisha, lakini still ameweza kuturn around na kuamua kutumia fursa hiyo kama kutumia nafasi hiyo positively na kuhakikisha kwamba kazi zake zinaendelea kubamba kama kawaida, na hicho ndio kitu ambacho kweli kimetokea na ndio hicho kitu ambacho tumekuwa tukikiona kupitia kwake Harmonize. Kwa hiyo Harmonize lazima umpe salute zake kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, japokuwa amepitia kipindi kigumu, lakini still kazi zake zimeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya mfano wa kuigwa, kwa sababu ukitazama hata baadhi ya watu ambao wako kule mbele huaga wanatumia fursa kama hizi. Tunaona wakina Kim Kardashian, wakina Raycon, yule jamaa ambaye alishawahi kuvujishwa video zake na yeye pia za utupu na Kim Kardashian, ni kwamba sasa hivi ametumia ile fursa na umaarufu ambao aliupata pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana push product zake, na sasa hivi jamaa ana kampuni nzuri tu za kutengeneza sound kama vile earphone na vitu vingine kama hivyo zinakwenda kwa jina la Raycon. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanafuatilia basi watakuwa wanaelewa kabisa ni kitu gani nazungumzia. So the same thing applies kwake Jeshi Konde Boy. Tumeona na yeye pia ameweza kuturn around, kubadilisha upepo kabisa na kuchange game kiujumla mpaka kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz kwa upande wa views wa audio yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Harmonize Konde Boy si mtu wa mchezo mchezo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.